Nani anawakopesha? Kampuni gani? Black. Nyie mpo kwenye ile kile nani ile ya mkopo wa nani? Ule mkopo ambao hauna riba. Si unajua kuna 10%, 4% kwa kina mama, 4% kwa vijana na 2% kwa watu wenye ulemavu. Nyie mpo huko? Kwa nini? Hamjahamasishwa. Mama, habari yenu? Habari ya saizi? Na waheshimiwa waandishi. Mimi naitwa Dr. Lukumai. Mliwahi kunisikia?
Ndio.
Wapi mlinisikia?
Eh.
Wapi?
Nakusikia.
Mama, nyie mlinisikia nikiomba kura zamani?
Haya,
Leo nimeona umeme nikasema ngoja nije niangalie. Wa kwanza nimpongeze aliyeleta umeme nyumbani kwake. Akina mama, tunaweza tukasikilizana kidogo?
Eh, baba, tunakusikiliza.
Akina mama, nanisikiliza kidogo? Kwa hiyo mnaendelea na nini hapa? Mkopo. Nani anaweza kanielezea vizuri? Juzi tulipo Mama Dr. Samia akizindua bunge, nilisikia alisemaje? Alisema kwamba kuna utaratibu wa kutoa mkopo wenye riba ndogo kwa wafanyabiashara wadogo na wakati. Lakini sasa hata halmashauri yetu siku ile nilikuwa naongea kwenye vikao, nikasema kuna nini? Kuna mikopo isiyo na riba ya 10% halmashauri, 4% kwa kina mama, 4% kwa vijana na 2% kwa watu wenye ulemavu. Sasa nyinyi watu wa Kigongoni mna nini nyinyi? Kwa mimi nawapenda. Si ndio nimetembelea leo? Sasa mtaki kuniambia shida yenu, mmekaa tu kimya au niende?
Tuna shida jamani ya mkopo, tuna sisi tukipata hiyo mikopo ya
halmashauri.
Ile halmashauri. Ni shida ni nini ambayo iliwafanya msipate? Eh? Viongozi walifanyaje?
Tulifuatilia.
Kufuatilia.
Ufuatiliaji.
Ufuatiliaji, si tulifuatilia kabisa na mpaka tukafuatilia na tukahojiwa na tukapigwa picha, kila kitu, process zote tumemaliza, lakini hela.
Kwa nini? Nani alikuja kuandikisha? Safi. Na mama, ndugu zangu, hebu mtueleze kidogo hii huduma mnatoa kwa wananchi ni huduma gani? Tuwaelewe vizuri.
Huduma. Hii ni kampuni inayoitwa
Taratibu, tuongee taratibu basi. Nataka kuwasikiliza wananchi wangu. Niwapongeze pia kwa kazi nzuri mnafanya. Unajua mnatoa huduma kwa watu.
Naomba nitolee mimi jamani.
Usikatae. Kwani unaogopa? Unataka nini sasa?
Nipewe, yani nielekezwe sasa kwamba kwa nini nawekewa au inahitaji nini, maana siwezi kuwekewa kitu ambacho
Sawa. Mnatakiwa kumuelewesha mwananchi. Huyu ni mwananchi na anatoa huduma. Na hebu tueleze hii ni nini basi mama?
Hii ni taasisi au shirika linaloitwa Black Tanzania Finance Limited.
Sawa.
Tunatoa mikopo kwa kina mama wafanyabiashara wadogo wadogo.
Sawa.
Mikopo yetu inaanzia 300,000 kuendelea kulingana na mteja biashara yake inakuwa kivipi, lakini kianzio ni 300,000 ambayo inaenda ndani ya miezi 10 ambayo ni sawa na mwaka mzima.
Tuseme mwaka mzima.
Tunakutana kila baada ya wiki 2.
Mnatoa 300,000 kwa kila mtu au kwa kikundi?
No, ni kulingana na uwezo wa mteja.
Kwa hiyo mnatoa kwa mtu mmoja mmoja?
Ni kwenye kikundi, lakini ndani ya kikundi kila mtu ana mkopo wake kulingana na mzunguko wake
kwa biashara yake.
Wa biashara.
Na riba yake inakuwaje?
Asilimia ni 60%. Lakini ina dipendi.
Sawa.
Kwa mfano, mteja amechukua mkopo ndani ya huu mwezi, lakini labda mwezi wa kwanza mambo yake yakakaa sawa, akataka kurudisha mkopo wote.
mkopo wake Sawa.
Hatarudisha mkopo pamoja na ile riba ambayo inakuwa imepigwa ndani ya mwaka mzima.
Okay.
Wataingia kwenye kompyuta, watamwangalia yule mteja amekaa na kile kiasi cha fedha kwa muda gani.
Okay.
Kwa hiyo kitakalukuletiwa. Kwa hiyo kama endapo labda amechukua mkopo leo, akakaa nao labda ndani ya siku 2 siku 3, atakuwa hana riba, maanake atakuwa hajazalisha chochote kwa ile pesa. Kwa hiyo atarudisha mkopo kama alivyopewa.
Kwa hiyo riba ya mkopo kwa mwaka ni 60% Ya yaani 60% ya 300,000.
Ndio.
Mfano nimechukua 300,000.
Maanake akichukua 300,000 anarejesha 300,000 kama na 90 hivi au 80 ndani ya mwaka mzima. Kwa sababu anatoa rejesho kulingana na, yani rejesho aliko constant. Leo atatoa 18,900, next week labda imepungua imekuja 18,800 au 17,800. Kwa hiyo mpaka inapofika mwishoni toto yake inakuwa imestand pale, kwa sababu kuna mabadiliko ya kimfumo.
Sawa sana. Na hii kwa mfano kwenye kata hii yetu ya Bwawani hasa kijiji cha Kigongoni, na muda gani sasa kwa wateja wako?
Ni miaka mingi.
Kweli?
Yeah, ni miaka mingi.
Kwa hiyo mlikuwa miaka mingi. Na akina mama mnaonaje huduma yao?
Ni nzuri kabisa.
Kweli? Na kweli mnarudisha hela za watu?
Ndio, tunarudisha.
Maanake hii ni kama natoa huduma. Mnarudishaje sasa? Mnalipia benki au mnakuja kulipa hapa?
Tunalipia
Na nani anaratibu sasa huyu anapokuja?
Kivipi? Yaani kuratibu kwamba wanapewaje mkopo?
Yaani Yaani kwa mfano sasa hiki si kikundi cha kina mama.
Ndio.
Nani anaandaa hiki kikundi mpaka wewe ukaja ukakutana nao?
Tunapitia kwenye uongozi.
Safi. Ambaye ndio nani?
Manake hii Black imejisajili huko serikalini.
Hiyo.
Kwa hiyo tunavyokuja kwenye mtaa kama wa Kigongoni, lazima tupite kwenye ofisi za mtaa, aidha kwa mtendaji au mwenyekiti.
Okay. Kwa hiyo kwa mfano tuseme hapo mlipitia ofisi ya kijiji kwa sababu mtendaji wa kijiji kwa anawafahamu.
Ndio. Ndio.
Anayesajili, anayejaza hiyo fomu
Ni yule wa kijiji.
Ni mtendaji.
Safi.
Mtendaji, mwenyekiti.
Na diwani anafahamu?
Anafahamu Ibrahim.
Anafahamu.
Wanafahamu.
Okay. Hongereni bwana. Yaani nilikuwa nasisitiza tu kwamba nimefurahi kwamba anapitia kwenye uongozi wa kijiji, lakini kinachonifurahisha pia ni kwamba mnarudisha nani ya watu. Kuna eti dada, kuna usumbufu watu ulipata kwa wateja wako?
Usumbufu uliopo ni changamoto tu za hapa na pale, lakini hatujapata usumbufu yani kwamba mteja ameshindwa kulipa.
Changamoto. Okay. Sasa hivi una wateja wangapi hapa Kigongoni?
Wapo wateja kama 40.
40.
Yeah.
Ambao
Na hapa tuko mchanganyiko, kuna Kigongoni na Kichangani.
Aha. Kwa hiyo lakini lazima muwe na kikundi. Kikundi chenu kinaitwaje?
Ni tumeungana papa wote.
Kigongoni Group. Sasa kama nyie Kigongoni Group pamoja na hii dada kuwasaidia. Eti unaitwa nani? Jina lako?
Mimi naitwa Ulian Sangira.
Sangira.
Ndio.
Kwa mfano Sangira nawasaidia na naona mnaelewana. Hakuna kitu kizuri kama kuelewana na mtu. Nyewe kilichofanya mkashindwa kupata mkopo usio na riba wa halmashauri. Nani kiongozi wenu? Nani mwenyekiti wa kiongozi wa kitongoji? Wa kikundi chenu cha Kigongoni? Wewe ndio wangu? Wewe si uko wapi kwenye chama? Wewe kukuona. Wewe ni nani? Sasa nilikuwa nauliza shida ni nini hawa kina mama hawajapata mkopo ule wa asilimia
Na tukawekwa sawa, tumegharamia kweli kila kitu, lakini mpaka na leo mkopo hatujaiona. Kila tukiifuatilia tunaambiwa hamna, tukiifuatilia tunaambiwa hamna, mpaka tulikuja kunyamaza, lakini tumegharamia.
Mligharamia nini?
Magharama ya nauli.
Nauli, na kweli huku ni mbali. Hiyo sio sawa. Siku ile nikiomba kura sijawaambia kwamba nitawatetea kwenye mkopo. Sasa mbona mtaki kuongea?
Hiki ni rekodi tu. Hiyo kama unaongea uongo.
Wamepeleka mpaka fomu zimepelekwa.
Alafu Mwaka gani ulipeleka?
Ilikuwa sijui ni mwaka jana, sijui ni mwaka jana, sijui ni mwaka juzi. Ni mwaka jana ndio tulifuatilia kata eh. Ndio tulifuatilia kata.
Wa Temifili wa Bwawani wenyewe, yani wenyewe ndio walikuwa nyuma kupeleka barua ya maombi, lakini wenyewe ndio wa kwanza kupewa na nini, na sio mara ya kwanza kuchukua mchongo wa halmashauri. Tulichukua na tukarejesha, hakuna usumbufu aina yoyote.
Kumbe mliwahi kuchukua?
Tulishachukua.
Hii ilikuwa ni ya pili. Hii ya pili shida ni nini sasa?
Hatujajua babangu, tunaambiwa tu mpaka mwezi wa 7 ifunguliwe.
Nani anakuambia? Nani anasema hivyo?
Si viongozi tuliowachagua wafuatilie.
Huyo kiongozi yuko wapi?
Hayuko kwenye hichi kikundi.
Sasa mama, nani kwa leo nani kiongozi, ni wewe au nani? Ile mwenyekiti. Ni wewe ndio mwenyekiti mama?
Kikundi kilichokuwa kwenye ngazi ya halmashauri sio hichi.
Nyie hamtaki.
Tunataka.
Sasa nyie nauliza, mimi nataka kuongea na ninyi ambao tuko na nyie hapa. Nyie mnataka?
Ndio.
Kiongozi wenu ni nani? Sasa mama, andika kikundi cha kina mama. Unaleta pale nani ofisi ya mbunge. Kuna kijana anaitwa Isaac, hata huyu atakuwepo. Uandike vizuri halmashauri pale kwa mkurugenzi, kuna ofisi yangu pale. Uelezea vizuri kwa sababu nataka kina mama hawa wapate mkopo. Haina riba. Na mueleze vizuri. Sisi tuko kwa ajili yenu hapa. Lakini kilichonifanya nisimame leo, nimeleta engineer. Huyu ni mhandisi wa umeme mkoa wa Arusha. Mama, dakika moja, dakika moja. Tutaondoka tunawacha. Huyu ni mhandisi wa TANESCO mkoa wa Arusha, ndiye anasimamia mradi mkubwa wa umeme. Kwa hiyo kilichonileta ni kwamba umeme unawasha kwenye kitongoji cha Kigongoni. Amshangilii kweli umeme. Lakini kwa nini nimefikia kitongoji cha Darajani?
Maana
Lakini kwa nini tumesimama hapa? Hii nyumba imeweka umeme.
Nguzo haijanifikia.
Mwenye nyumba yuko wapi? Mama, wewe ndio umeweka umeme. Tumesimama kwa ajili yako.
Bado hatujapokea umeme.
Kwa nini? Si ndio sasa mimi naleta kiongozi hapa alafu hujaongea mama. Mimi nimefurahi tu kuona kwamba umeunganisha umeme. Ni ile nyumba au hii hapa?
Umeunganisha hapa.
Wamefanya wire.
Kanisa pale.
Kanisa na hapo. Nikupongeze kwa hilo na kuhamasisha watu wengine wafanye nini? Wafanye wiring na kuunganisha umeme, manake ni 27,000 tu. Sasa nimekuja na mhandisi wa mkoa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Kigongoni wanapata nini? Umeme. Labda aongee kidogo kama unataka aongee, alafu tuwaachie watu waendelee na kazi yao.
Kabla ya hapo sisi mbona wengine hapa ni wa kata hii ya Bwawani.
Mbunge hapa, mimi naitwa Mhandisi Adhe Mkulu, msimamizi wa miradi ya REA TANESCO mkoa wa Arusha. Leo tumekuja kuwasha umeme kwenye kitongoji cha Darajani ambacho kiko kijiji cha Kigongoni. Kwa kikubwa tunachoomba wananchi, mradi huu bei gharama ya kuingiza umeme ni shilingi 27,000 tu. Kwa hiyo tuwaombe tuhamasishane wale wote ambao miundombinu ya umeme iko karibu nyumbani kwako, kama hii nyumba ya mama hapa, fanye wiring kama alivyofanya, na tutume maombi TANESCO, unatuma kupitia simu janja au kiswaswadu. Huyo fundi atakayekufanyia wiring atakusaidia kujaza hiyo form. Form ni connect, mfumo wa ni connect. Utajaza, itakuja message TANESCO, atakuja surveyor, atakufanyia survey, utatuma control number. Hizo gharama zote ni bure. Wewe utatuma control number ulipe shilingi 27,000 tu. Kwa hiyo tuwaombe tu, mradi umeshakamilika, tufanye wiring tuweze kuwaunganisha umeme wananchi wote.
Survey wanapita mara ngapi?
Wanapita kila wewe ukiapply hata saizi, kesho atakuja.
Walishapita, ndio maana nikasema wanapita mara ngapi?
Wataendelea kupita, yani survey ni endelevu.
Kila siku.
Hawana kikomo. Kwa sababu hata kufanya wiring mnatofautiana. Wewe unaweza kufanya leo, huyo akafanya kesho, na surveyor wanakuja kadri mnavyoendelea kufanya wiring na kuunganisha umeme.
Zitakapoenea ndio watawasha.
Hata hii moja tunawasha.
Unawasha?
Ukishalipia tu 27,000 tunawasha.
Unawasha umeme.
Kama sisi tunakaa nyumba kidogo ziko ng'ambo kwa kale hatujawekewa.
Sasa nyie ambao bado hamjafikiwa na bado mnahitaji nguzo moja, nguzo mbili, kuna miradi ya umeme jazili, kuna miradi ya umeme jazilizi ambao tunategemea itaanza kuanzia mwakani.
Hiyo miradi ya umeme Jazizi ndio itafikia kila kaya. Wewe unahitaji nguzo moja, nguzo mbili, wote mtafikiwa. Lengo kubwa, umeme una faida nyingi, kwa sababu vile vile ni unaleta mwanga nyumbani na vile vile ni nishati nzuri, nishati safi ya kupikia. Tuachane na nishati chafu ambazo zinatumia mkaa na kuni, tutumie umeme. Umeme ni bei rahisi. Maharage unapika kwa kutumia uniti moja ambayo kwa huku kijijini uniti moja ni shilingi 100.
Si mnaona 100 na mkaa ni shilingi ngapi?
Kuna sehemu ambayo sijaelewa.
Mama wa fedha, wewe jamaa umemaliza umeme, shida yako ya umeme?
Hakuna nguzo kabisa.
Ndio umesikia Kweli?
Hajapata nguzo hata hii.
Umesikia amemjibu mhandisi amejibu nini? Kwa sababu gani mwakani? Exactly. Ndio hiyo ulikuwa unatakiwa usikie. Alafu hizo mama uliosema nataka mniandikie hiyo list ya nguzo ambazo bado ili tuweze kufanyia kazi. Mnampa mnampa.
Kitongoji hiki
Yaani hakuna laini, yaani hamna laini.